Hello guys, you are watching the Ivano TV. Guys, please welcome, like, share, comment and subscribe. The Ivano TV is all about Gulf trading news. Feel much welcome, feel at home.
Serikali ya Kenya, kujeni, watoto wetu wataishia Saudi Arabia. Huyu ni Mary, ako na ugonjwa, ako na arthritis, miguu imefura, miguu inamuuma kabisa. Ako na mwezi moja na wiki 3 afanyangi kazi. Mwarabu ameleta mfanyikazi mwingine mpya. Huyu msichana amewekwa tu kwa nyumba kwa sababu kuna agent alikula pesa, Mwarabu anadai pesa yake na agent amekataa kurudisha pesa. Jufland Recruiting Agency, rudisheni pesa ya wenyewe na huyu msichana arudi nyumbani. Sisi tumekubali tutamlipia ticket, peni huyu msichana exit, tutalipa ticket huyu msichana arudi nyumbani. Lakini Jufland Recruiting Agency wamekataa. Serikali ya Kenya, tembeleeni hiyo ofisi muokote hawa watu wote. Hawa watu hawana huruma. Huyu msichana atakufa, tusipomsaidia huyu msichana atakufa. Huyu msichana anapitia hali ngumu, hawezi fanya kazi. Huyu msichana ni mgonjwa kabisa, hata kutembea ni kujivuruta. Okoeni maisha ya huyu msichana kama bado ako hai. Serikali ya Kenya, okoeni maisha ya huyu msichana kama bado ako hai. Hii Jufland Recruiting Agency ifungwe. Nancy na Sally, Nancy na Sally, Mary akikufa, Nancy na Sally, damu yenyu, damu yake iko juu yenyu. Nancy na Sally, Mary akikufa, damu yake iko juu yenyu. Jufland Recruiting Agency na serikali ya Kenya, tembeleeni hiyo ofisi muokote hawa watu wote, kwa sababu hawasaidii chochote.
Hello my people, I'm back again. As you have all seen, this is our sister. She is at Saudi Arabia as we speak. Na si ile kitu unaweza sema anajifanya. She is totally sick. Angalia hiyo mguu, sijui kama mmeangalia hiyo mguu vizuri. She is sick. She is Mary from Nancy and Sally Jubilant Recruitment Agency. Kindly, if you are from this office, and I stand to be corrected, this is a very fake office. Yani you are just sitting at your office, rolling with your office chairs, just looking at how your sister is suffering here at Saudi Arabia and she is your client and you can't even take care. Right now, huyu msichana anafaa kwenda Kenya kufanyiwa medical checkup. And I stand to be corrected. Eh? Mkiona hiyo mguu, msichana ni mgonjwa. Right now huku ni Ramadan, na Ramadan lazima ufanye kazi. And these Arabs, they don't know whether you are sick or not, but you have to take the task. Ukisema kwa ofisi, maybe urudishwe kwa ofisi, unapewa kipigo. This office must be closed with immediate effect. Wasichana wetu wanatesekea huku Saudi and we are tired of it. Some agencies, not all of them, they are genuine offices, agencies, but most of them, majority, they are fake. In Nairobi, everywhere we have recruitment agency and they are rushing because everything about Saudi Arabia is free. They are just exchanging our Kenyan girls with only 300,000 Kenyan shillings, and then they forget about the justice for our ladies who are suffering in Saudi Arabia. Share this video, share widely.